Zangu wafiwa, wenzangu wasanii, viongozi wa jamii yetu wote mliopo hapa, mabibi na bwana, binafsi nieleze kwamba nimefiwa sana. Maana inawezekana kila mtu kafiwa, lakini kwangu mimi Sam alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Sam tulikuwa na nafasi nyingi kwangu. Kwanza alikuwa ni mdogo wangu, kwa maana tokea ameanza shughuli zake za kisanii tumekuwa naye bega kwa bega. Sam nakumbuka mara ya kwanza wakati alipotoa nyimbo yake ya Sina Raha, mimi niliipenda sana. Nikawaambia wadogo zangu kwamba hii ni moja ya nyimbo ambayo nimetokea kuipenda sana. Wakaniambia kwamba huyu kijana ni kijana anatokea kule kwetu Kiwangwa. Kwa hiyo niliposikia kwamba anatokea Kiwangwa, na mimi nikavutiwa sana kutaka kumjua kijana Sam, lakini pia kwa sababu anatokea kwetu kuona jinsi gani naweza tukasaidiana. Nilipata nafasi ya kukutana naye kwa mara ya kwanza, tukazungumza, na baada hapo ikawa ndio mwanzo wa urafiki wetu. Sam hata palipokuwa na shughuli katika nyumba yetu tulipendelea sana kumwalika, na alikuwa anakuja, tunajumuika naye kama ndugu yetu, kama mwenzetu, kama rafiki yetu, kama mburudishaji katika maana ya kutoa burudani ya muziki. Lakini pamoja na hilo pia Sam amekuwa mstari wa mbele sana, hasa anapokuwa na mambo yake binafsi, akushindwa kunishirikisha mimi kama rafiki yake au kama kaka yake. Aliniambia mambo mengi sana yanayomhusu yeye binafsi, lakini pia hata mimi mwenyewe nilipokuwa wakati mwingine unahitaji marafiki, pia Sam naye alikuwa ni mmoja wa watu ambao tulikuwa tunaitana na kuzungumza katika mambo yanayohusu harakati zetu za vijana. Lakini sio hilo tu, pia Sam alikuwa mstari wa mbele sana kutusaidia hata sisi ambao tulikuwepo kwenye siasa pia. Sam, kama mnakumbuka, mwaka 2014 nilipopata heshima ya kuwakilisha chama changu katika uchaguzi mdogo wa ubunge Chalinze, Sam ndiyo aliyekuwa ameishika mbele lile gurudumu la kutoa burudani. Sam aliniambia, anakumbuka kwamba wakati tunahangaika kutafuta nani aje au kama kuna msanii wa nje ya kwa eneo letu ili tumwite aje kutusaidia, Sam alisema, brother, katika jambo la entertainment niachie mimi, nitafanya shughuli hii vizuri na we mwenyewe uta appreciate. Alichokuwa anakitaka toka kwangu ilikuwa ni sehemu tu nzuri atakayolala na apate sehemu ya kujiandaa kwa ajili ya kufanya shughuli hizo za kutoa burudani au hamasa kipindi cha kampeni. Lakini hata pia kwenye uchaguzi ule Sam alitunga nyimbo ambayo ndio ilikuwa ndio kama ni thimu ya uchaguzi wetu. Lakini pia hata mwaka 2015 kwenye uchaguzi Sam alitunga nyimbo nzuri sana ambayo ilikuwa inamnadi mgombea wetu wa urais Dr. John Pombe Magufuli, yakielezea juu ya matumaini ambayo watu wanayo ambayo sasa tunaendelea kuyaona. Lakini sio hilo, pia alielezea juu ya mambo ambayo tumekwisha yafanya na mambo ambayo tunaendelea kuyafanya na mambo ambayo tunatarajia kuyafanya. Kwa hakika kwangu mimi binafsi nimepoteza mdogo, nimepoteza rafiki, lakini pia nimepoteza mpiganaji mzuri sana ambaye siku zote alikuwa ananifanya nakosa kuwa na wasiwasi juu ya nini ambacho naenda kukifanya, hasa katika maana ya umati ambao naenda kuukuta, ili tuweze kuambia matumaini katika maisha yetu. Binafsi yangu niwashukuruni sana hasa wasanii kwa kuja kujiunga nasi, maana mngeweza kutuachia sisi wenyewe tuzike ndugu yetu, lakini mmeona hapana, kwamba mmeishi naye katika maisha yenu yote, mmeona kwamba mtumie nafasi hii kuja kushiriki pamoja na sisi. Binafsi yangu, kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya familia yangu, nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana. Mmetufuta machozi, mmetupa nguvu mpya, tuendelee kushirikiana katika. Lakini pamoja na hilo pia niwashukuru sana wananchi wote wa Kiwangwa, halmashauri ya Chalinze na halmashauri ya Bagamoyo kwa kuja kwenu kwa wingi, kuja kushirikiana na sisi katika jambo hili kubwa. Sisi wana Chalinze, sisi wana Kiwangwa tumefiwa, lakini ujio wenu umetupa nguvu mpya. Nawashukuruni sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.